Mtazamaji wa Gift Online TV, nipende kukaribisha tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika sehemu mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni vijana wa Chama cha Mapinduzi wametakiwa kutengeneza misingi imara katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba mwaka huu ili kuhakikisha chama kinashinda kwa kishindo, kwani ndiyo dira ya kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Kauli hiyo imetolewa na afisa mwandamizi UVCCM kutoka makao makuu Kajoro Vyohoroka wakati alipokuwa akitoa semina ya kuelekea uchaguzi wa viongozi wa umoja wa vijana kutoka kata 14 za jimbo la Same Mashariki wilayani Same, iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo hilo Anne Kilango Malecela katika ukumbi wa Pius Msekwa bungeni jijini Dodoma. Alisema kuwa chama kikifanya vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa itatoa dira ya kwenda katika uchaguzi mkuu 2025 na kuwataka kuhakikisha wanajitoa kukitafutia chama kura za kishindo. Kiongozi huyo aliwataka pia viongozi hao wa UVCCM kujijengea tabia ya kutembelea makundi ya vijana na kusikiliza changamoto zinazowakabili pamoja na kuzifuatilia ufumbuzi kwa kushirikiana na viongozi waliopo madarakani. Aidha, amewataka viongozi hao kukishauri chama kwa wagombea wanaokubalika na jamii na sio wagombea wa mfukoni ili iwe rahisi kwenda kuwauza kwa wananchi. Naye afisa mwandamizi kutoka makao makuu ya CCM Frenki Uhahula aliwataka viongozi hao kwenda kuhamasisha wananchi kujiunga na Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ili kwenda na mtaji katika uchaguzi. Uhahula alitumia pia nafasi hiyo kuwataka viongozi hao kuendesha jumuiya ya kufuata kanuni na utaratibu za chama pamoja na kukosoana kwa kutumia vikao maalum na sio kuchafuana katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wake, mbunge Anne Kilango alitumia nafasi hiyo kuwaomba vijana kuzingatia yale yote yaliyotolewa na wawezeshaji katika semina hiyo ili uhakikishaji wanakwenda kushinda kwa kishindo uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi walioshiriki katika semina hiyo ni wenyekiti, makatibu hamasa wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata 14 za jimbo la Same Mashariki, ambapo awali walipata fursa ya kushiriki bungeni na kujionea shughuli za bunge zinavyoendeshwa. Hii ni Gift Online TV, endelea kufuatilia mengine mengi utayakuta humu. Kama hujasubscribe, hujashare, hujalike, hujacomment, nikwambie wakati ndo sasa. Na pia tunashauriwa kwamba tuchague viongozi bora na sio bora kiongozi. Vijana tunapaswa kwenda kupiga kura, kuchagua watu ambao wanaweza wakafanya maendeleo katika mitaa, kata, wilaya, lakini pia katika mikoa na kwa nchi nzima kwa ujumla. Kama unavyojua Novemba ambayo ni mwezi wa 11 tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini 2025 ni uchaguzi mkuu wa serikali ya sasa hivi iliyoko kwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo.